Spika wa kaunti ya Garissa, Abdi Idle, alifanya mabadiliko ya uongozi wa bunge hilo baada ya amri ya mahakama kuamuru kurudishwa kwa viongozi waliotolewa mamlakani mwezi wa Septemba mwaka huu. Aidha, waliorudishwa wadhifa hawakuwa bungeni kwani walielezwa wasihudhurie vikao vya bunge baada ya kulaumiwa kwa kuleta vita katika bunge, na hivyo bunge likalazimika kusimamisha shughuli zake hadi tarehe 13 Februari mwaka 2024. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi alihudhuria kikao hicho na anatuarifu mengi zaidi.
Baada ya mshike mshike ulioanza kufuatia maamuzi ya spika wa Garissa mwezi wa Septemba tarehe 5 wa kubadilisha viongozi wa wengi bungeni, vuta ni kuvute ilishuhudiwa kati ya wanachama hao wa Azimio na kilichofuata ikawa ni kesi kotini. Jumatano, Mahakama Kuu ya Garissa iliamuru spika kubatilisha msimamo wake wa hapo awali na kukumbatia mkondo wa sheria.
In compliance with the orders of the court issued.
Jana jioni, Spika Abdi Idle alijitokeza unyu unyu kumeza mate yake na mara moja kuanza kusoma maamuzi yake na kuamua waliopewa wadhifa wa uongozi miezi 2 sasa watoke afisi mwao na kukubali amri ya mahakama.
The members who stayed, who were in office, have now been restored by the court. And therefore, Honorable Abubakar, Honorable Mohammed Abdi Farah, Honorable Abdurrahman, Honorable Timira Bishar, Honorable Ali Nur, you are hereby ordered to vacate office to restore the leadership that existed before my communication of 5th, restoring the previous leadership.
Ila kufuatia mapigano ya madiwani yaliyofanyika miezi iliyopita, kiongozi wa wengi bungeni na viongozi wengine waliorudishwa mamlakani walisimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge baada ya kulaumiwa kwa kuleta ghasia.
Now the Azimio coalition, and as we speak, don't have leadership in the county assembly. And why am I saying that? Those who were holding the positions were told to be vacated and by the High Court, and those who were reinstated, Mr. Speaker, are still on suspension, and they'll be coming back from the suspension after the long recess.
Baada ya mazungumzo, wabunge walipiga kura ya kwenda mapumzikoni hadi Februari 13 mwaka ujao. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.